Vangelo di questa domenica corrisponde agli ultimi versetti del capitolo che Matteo dedica alle parabole del Regno dei Cieli.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Mwinjili Mathayo katika liturujia ya neno la Mungu Jumapili ya 17 ya mwaka A wa Kanisa anabainisha kwamba ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika, umefanana na mfanya biashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoiona lulu moja ya thamani kubwa alikwenda akauza alivyo navyo vyote akainunua, na kwamba ufalme wa mbinguni umefanana na juya lililotupwa baharini likakusanya wa kila aina. Baba Mtakatifu Francisko wakati wa sala Malaika wa Bwana kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani Jumapili tarehe 26 Julai 2020 ametafakari kuhusu mifano miwili ya ufalme wa mbinguni inayofananishwa na hazina iliyositirika na lulu nzuri na yenye thamani kubwa. Kwa wale wote wanaogundua hazina na lulu hii nzuri, wanauza vyote walivyo navyo na kwenda kuinunua hazina hii ambayo kwa sasa imekita mizizi yake katika sakafu ya nyoyo zao. Kwa mifano hii miwili, anasema Baba Mtakatifu Francisko, anaonyesha jinsi ambavyo Kristo Yesu anataka kuwashirikisha waja wake katika ujenzi wa ufalme wa mbinguni kwa kujitosa kinaga ubaga bila hata ya kujiachilia hata kidogo, kwa kuuza vyote na kuanza kuchanja mbuga ili kuweza kuinunua hazina hii na hivyo kuondokana na usalama waliokuwa wamejiwekea katika mali za ulimwengu huu. Ujenzi wa ufalme wa mbinguni unahitaji neema na ushiriki mkamilifu wa kila mwanadamu. Mifano ya watu hawa wawili katika Injili ya leo ni kielelezo makini cha maamuzi magumu waliofanya. Kwa furaha kubwa, wote wawili wakafanikiwa kupata hazina na lulu iliyokuwa imefichika. Baba Mtakatifu anawaalika waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kuiga mfano wa hawa watu wawili wanaosimuliwa katika Injili ya Mathayo ili hata wao waweze kuchakarika usiku na mchana ili kutafuta hazina ya ufalme wa mbinguni. Hii ni changamoto ya kuondokana na blanketi zito la uhakika wa usalama wa maisha yao nao wafanya kutojishughulisha na mchakato wa kutafuta hazina na ujenzi wa ufalme wa mbinguni. Leo hii kuna kishawishi kikubwa cha kumiliki vitu, kiu na uchu wa fedha na mali, madaraka pamoja na ubinafsi unaowafanya watu kujifikiria wao wenyewe. Katika muktadha huu, anasema Baba Mtakatifu Francisko, kuna watu ambao wamekata tamaa kwa sababu wameteseka kutafuta hazina ya kweli katika maisha, lakini wakaishia kuvutwa na mng'ao wa mambo ya nje na mambo mpito ambayo yameacha giza totoro lisilokuwa na mwanga hata kidogo. Ufalme wa mbinguni ni kinyume chake, kwani unakita mizizi yake katika mambo msingi ya maisha, amana na utajiri unaopyaisha maisha ya kila siku na kumwongoza mwamini katika muono na upeo mpana zaidi. Kwa mwamini aliyebahatika kupata hazina hii, anao moyo unaosimikwa katika kipaji cha ubunifu kwa kuendelea kuchakarika usiku na mchana, si kwa kujenga marudio, bali kutengeneza mambo mapya yanayomwezesha kuwa na dira na mwongozo wa maisha unaomwezesha mwamini kumpenda Mungu na jirani zao pamoja na kujipenda wao wenyewe. Mwishoni mwa tafakari yake, Baba Mtakatifu anasema hazina na lulu iliyofichika ni Kristo Yesu, chemchemi ya furaha ya kweli ulimwenguni, furaha inayomwezesha mwamini kutambua maana ya maisha yake na kuwa ni chachu ya kutafuta na kuambata utakatifu wa maisha. Bikira Maria, mama wa Mungu na Kanisa, wasaidia waamini na watu wote wenye mapenzi mema kutafuta usiku na mchana hazina ya ufalme wa mbinguni, ili kwa njia ya maneno na matendo yao yaoneshe na kushuhudia upendo wa Mungu aliowapatia kwa njia ya Kristo Yesu. Kutoka studio za Radio Vatikani, mimi ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.